Yes, mtazamaji, ni kutoka katika ukumbi wa CBC Dodoma, ni katika kongamano la kwanza kabisa la muziki na uimbaji ambalo limefanyika hapa na linaendelea hapa, litahitimishwa siku ya kesho. Ni kongamano ambalo limekuwa la baraka sana. Waimbaji wameweza kweli kuwashwa kama ambavyo wako na kiini kinachosema Be Ignited Again. Kwa hiyo kwa hakika waimbaji pamoja na wanamuziki wamewashwa na moto huu wa uamsho katika kipindi hiki ambacho tupo cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Na siku ya kesho kutakuwa na mkesha mkubwa mahali hapa ambapo utahitimishwa hapa katika ukumbi huu wa CBC. Hapa niko na mama yetu mama askofu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Kwanza niwapongeze pia, najua baba askofu yeye ni mbeba maono, lakini wewe uko nyuma yake kumsaidia.
Ndiyo, niko nyuma yake kumsaidia na kumwombea pia ili aweze kutekeleza yale maono ambayo Mungu amempa katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho.
Amina. Tunatamani kusikia ukizungumza lolote kuhusiana na kongamano hili ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza kabisa la muziki na uimbaji. Wewe kama maaskofu unalizungumziaje toka limeanza mpaka kufikia leo, lakini utaambia pia kuhusiana na tukio linaloanza kesho, litakalofanyika kesho la mkesha hapa la mahali hapa.
Kwa kweli, kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya maono ya kusifu na kuabudu ambayo Mungu alimpa mtumishi wake Barnabas Mtokambali, naye akaamua kutii hayo maono, na tukaanza kambi ambayo ilianza Jumanne na limekuwa ni kambi la baraka na limekuwa ni kambi lenye uwepo wa Mungu sana. Watu wameguswa sana na huu mkutano huu wa sifa na kuabudu, na Mungu ametembelea sana watu na watu wamejisikia vizuri sana. Ninaamini kwamba tumeanza mwanzo mzuri na tumekuwa na watu wengi wanakaribia karibu 700, na sikufikiria kwamba watu watafika wengi namna hiyo. Sikuamini, lakini nimeona jinsi ambavyo Mungu amefanya maajabu na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana ya watu wengi kufika. Nikaona ya kwamba kweli kile ambacho Mungu amesema na mtumishi wake ni kitu cha kweli, kwa jinsi ambavyo nimeona ule mwitikio wa watu kuja katika semina hii ya kusifu na kuabudu.
Amen. Tuambie kuhusiana na tukio hili litakalofanyika hapa siku ya kesho, la mkesha.
Kesho napenda kuwakaribisha sana watu. Tutakuwa na tamasha kubwa sana la kusifu na kuabudu kuanzia saa 12 mpaka asubuhi. Tunataka tuhitimishe kwa nguvu na mkesha wa nguvu wa kuhitimisha kwa habari ya hii semina ya kusifu na kuabudu, ili Mungu aonekane na Mungu atukuke katika sifa na kuabudu. Na waimbaji pia tunapanda kitu kwa waimbaji. Kila mwimbaji na kila mwimbaji binafsi na kila mtu binafsi na kila mwanakwaya ambaye atakuwa kwenye tamasha hili, ili Mungu apate kumgusa na kila mtu Mungu aweze kuonekana kwake, ili atakapotoka hapa Mungu akaendelee kuendeleza katika vipaji ambavyo Mungu amewapa katika tamasha hili ambalo tutakwenda kuanza nalo. Pia katika ile semina ambayo Mungu amewapa katika kipindi hichi ambacho Mungu amesema nasi kwa wiki nzima hii, ili kila mwanakwaya, kila mwimbaji binafsi aweze kutoka mahali hapa na moto wa uamsho wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Unajua hii ni chachu, na kila mwanakwaya ingawa hakuweza kuja wote, lakini ni chachu, na kila ni chachu ambayo imepandwa kwa mwanakwaya ambaye ni binafsi na mwanakwaya ambaye wako kwenye grupu, ili atakapotoka mahali hapa ile chachu ikaendelee makanisani na uimbaji ukae wa tofauti kule kwenye ibada zetu na kule kwenye uimbaji wetu ukawe ni wa tofauti kabisa, kwa sababu ile chachu ambao wametoka nayo hapa itakwenda kueneza katika makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God kwa nguvu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Tuombee ile tamasha la kesho. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Yes, mtazamaji, ni kutoka katika ukumbi wa Tusikie neno kutoka anazungumzaje kuhusiana na kongamano hili ambalo limeanza toka tarehe 15, lakini pia tutasikia kutoka kwake akituambia kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika hapa kesho, ikiwa ni kuhitimisha na watu wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi hapa kesho. Kutakuwa na moto kubwa zaidi ya ule ambao tulikuwa nao hapa siku hizi za nyuma. Karibu sana Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kongamano kubwa la kwanza la muziki na uimbaji la kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ambalo linaendelea hapa Dodoma. Tumeanza Jumatatu ya tarehe 15, siku ambayo ilikuwa ndio siku ya kufika, lakini siku ya ufunguzi. Na kuanzia Jumanne siku ya tarehe 16 tulianza rasmi na tukazinduliwa na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa kama mnenaji mkuu na mwalimu wa kwanza kabisa wa masomo, na ameendelea kufundisha tangu siku ya kwanza mpaka leo na actually mpaka kesho tutakapokuwa tunamaliza kongamano letu. Kikubwa sana ambacho naweza nikakisema ni kwamba limekuwa kongamano la kihistoria na limekuwa kongamano zuri sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa idadi kubwa sana ya wajumbe kutoka nchi nzima. Tunashukuru Mungu kwamba sasa tuna watu 1000 na kidogo wanaoendelea kuhudhuria kongamano. Tunashukuru Mungu kwamba moyo wa hawa watu uko juu, ari iko juu, matarajio ni makubwa. Maombi yetu sisi tunamwomba Mungu atusaidie ili ya kwamba kile anachokikusudia kukizaa kupitia kongamano hili na kupitia kitengo hiki kipya kabisa cha muziki na uimbaji ambacho kinakusudia kuzaa idara ya muziki na uimbaji katika kanisa letu kifanikiwe. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wachungaji, maaskofu na watumishi wa Mungu wengine kutuombea ili ya kwamba lile ambalo Mungu anakusudia lizaliwe liweze kutokea. Lakini kesho siku ya Ijumaa ni siku yetu ya mwisho ya kongamano, lakini ni siku ambayo tutakuwa na mkesha mkubwa wa kihistoria. Pia ni mkesha wa kwanza ulioandaliwa na kitengo hiki, na tayari tuna maandalizi makubwa mazuri. Mungu ametupa watu wengi watakaohudhuria kongamano hili kwa maana ya watumishi, waimbaji, lakini pia ninatoa mwaliko kwa watu wote, wakazi wa Dodoma, wakazi wa mazingira ya jirani, Singida, Morogoro, ambao wanaweza wakadrive wakaja, wakapanda mabasi wakaja, tunawakaribisha. Lakini tunakukaribisha wewe ambaye tumepata taarifa za ndugu zetu wanaotoka Dar es Salaam wanakuja kwa ajili ya mkesha huu. Tunakualika wewe ili tumshukuru Mungu kwa pamoja na kuhitimisha kongamano letu kwa mkesha huo mkubwa.
Yes, mtazamaji, huyu ni mchungaji Timothy Mwita, ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa la The Potter's House. Kama ambavyo amekuambia, mkesha huu ni mkesha mkubwa. Kwa wewe ambaye hautaweza kufika hapa, tukusihi usiwe mbali na NYTV ili uhakikishe unaupata vema mkesha huu, uhitimishe vema kwa ushindi pamoja na hawa walioko hapa katika ukumbi wa CBC Dodoma. Hii ni NYTV na mimi ni Miss Malio. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Barikiwa.